Niaje manze, niaje manze. Leo niko na Fadhili Mbavu. Unajua nini manze? Kaleta kitu mpya, kitu king time. Alafu bwana Fadhili Mbavu bwana, si ni yule ambaye alifanyaga maneno fulani hivi akaibiwa idea.
Mm.
Then leo kaleta kitu kipya. Baadaye napita naye kwenye night show. Usisonge mbali. Alafu ngoja nimuulize swali. Ni kwa nini amesema kwamba hawawezi? Hii hawawezi imetokea, hii idea ya hawawezi imetokea wapi? Kuna mtu alikuwa anataka Fadhili Mbavu nani kujifananisha na wewe kidogo.
Wapo wengi sana.
Ehe.
Unajua, wakati naanza muziki nilikuwa nachukulia jina kama jepesi jepesi kawaida.
Fadhili.
Lakini kadri ilivyokuwa linaenda likawa watu wanalifuatilia, kumbe wengine wanatamani hata wazime nyota, wengine wakawa wanatamani wachukue jina, wengine wakawa wanatamani wachukue hata mistari yetu, maidia manini, si unajua, sisi tukawa tunawaachia.
Okay. Mm. Ehe. Mm. Mhm. Yeah. Si ndio?
Ila maisha yako hivi, kama una kipaji Mungu amekupatia akipotei, umeelewa?
Yeah.
Ndio maana nikamwambia kwamba hawawezi, kwa sababu kipaji changu mimi siwezi kuimba kama Roma au siwezi kuchana kama Stan.
Yeah.
Mimi nitabaki kuchana mimi kama mimi Fadhili Mbavu, na wewe Sasha utabaki kufanya kama wewe Shasha, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Hatuwezi tukawa tunafanana, sawa?
Yeah. Yeah.
Unaona, ndio hivyo.
Okay.
Eh.
Kwa mfano. Kama mtu alishakufanyia ubaya, anataka kufanya na wewe kitu, utakubali au utamwambia "Ah, nitamkaushia huyu snitch tu", au utaachana naye? Hii ni 2023, mambo mapya, unaenda naye.
Ah, unajua mimi waga naangalia mtu anapokuja katika kazi ufanyaje. Mimi sina chuki na mtu, mimi sina bifu na mtu. Hata hii ngoma yangu hawawezi, nimewaambia tu kwamba ujumbe wajue kwamba wanaotaka kujifananisha na mimi hawawezi, kwa sababu mimi ni mimi na wao ni wao, unaelewa?
Yeah. Naona.
Kwa hiyo hata mtu kama